Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Habari za watani, habari za watani za Simba na Yanga. Wanasema mtani mtanie, lakini usipambane kwa kupigana ngumi na kurushiana mapanga. Ndivyo ilivyo Simba Sport Club na Yanga Sport Club. Kwa leo tunaweza kusema yale yaliyoongelewa sana kwa mbwembwe yametimia baada ya Carlinhos kupokelewa kwa mbwembwe sana katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere Airport International, ambao ni uwanja wa ndege wa Tanzania, ambako sasa uwanja wa ndege wa Tanzania kuna wachezaji wa Yanga wakiwa wanakuja Tanzania, walikuwa wanaripotiwa kwamba wanakuja kesho saa 4 hapo wanapokelewa kama wafalme. Lakini katika habari hii inaonekana kwamba Carlinhos mpaka sasa hivi mechi kama 4-5 zilizopita hajaingia hata mechi moja hata dakika mbili ili aweze kuweza kuwakilisha vitu vile kulingana na jina lake alivyopokelewa. Hivyo naweza kujiuliza ni kipi ambacho kinamfanya Carlinhos asionekane? Okay. Mimi naitwa FABIDIGO, mtangazaji wenu katika Vumbua TV, na msisahau kusubscribe, kulike na comment. Habari iliyotufikia tena tunajadili haya, lakini katika kujadili yote haya inaonekana kwamba Carlinhos ni mtoto mdogo afu handsome boy ambaye alipokelewa kwa ujumla kwa undani kutoka Angola kuja Tanzania, lakini habari zake zilikuwa ni kubwa sana kuliko habari za wachezaji wengine, na alipokelewa kwa mbwembwe zaidi kama King of Yanga Sport Club. Lakini kwa sasa hivi inaonekana sio King of Yanga Sport Club. Yakuba anakuja juu sana pale anapopachika magoli na kupatia pasi za kufunga magoli. Kwa mfano mechi iliyopita aliyoshinda 5-0 na Mwadui, Yakuba alishinda magoli mawili na alipachika magoli mawili na akatupatia pasi moja ambayo ilimfanya washinde goli lingine, kwa hiyo kashinda ikipiga goli la 5. Lakini katika hayo yote tunaweza kusema habari imetujia kwamba ni jinsi gani watu wanatuuliza sisi kwamba vipi Carlinhos. Carlinhos ni mchezaji ambaye yupo Yanga Sport Club, lakini habari kwa undani zaidi hazifahamiki kwamba kwa nini anapigwa benchi. Lakini sisi kama Wanavumbua TV tukiwa wanahabari na kufuatilia habari kwa undani zaidi, inaonekana kwamba watu wengi wanatuuliza kwenye mitandao yetu YouTube, Facebook na kuendelea Instagram kwamba wanasema ni vipi, wanasema labda Wema Sepetu. Ni kweli watu wanahisi hivyo na wanapost hivyo Facebook, wale wadau wa Simba Sport Club ili kuwatania Yanga na wa Yanga vile vile kujibu komenti kupitia hiyo vitu. Lakini ukweli ni kwamba Carlinhos anafahamika kwamba ni majeruhi kwa ripoti za Yanga Sport Club. Hapo vile vile hiyo habari ya kusema Wema Sepetu ni habari ambazo za mitandaoni, hatijaripotiwa zaidi kwamba Wema Sepetu ndiye anayetembea na Carlinhos. Hapo vile vile Wema Sepetu ndiye anaonekana kwa gazeti la leo lilivyotoa kwamba Wema Sepetu kapata gonjwa nguli, yani gonjwa kubwa duniani. Sasa gonjwa kubwa duniani akionekana hata ilivyochorwa pale kwenye gazeti, gonjwa kubwa duniani ni lipi kama sio ukimwi ni nini? Sababu corona Tanzania haipo, lakini inaotisha zaidi kwamba aliponi ni ukimwi. Maana corona sometimes siku 7 unaweza kukaa karantini ukapona, ukanywa malimao ukaponda na pilipili ukanywa. Lakini kwa sasa hivi sasa inaonekana kwamba Carlinhos anaonekana kwamba eti ni mume wa Wema Sepetu. Sio kweli, hatujapata ripoti kwa ujumla, sababu sisi ni wana TV, Vumbua TV, hatuwezi kusema kitu ambacho hakijatufikia. Usisahau kusubscribe kwa habari zaidi ili tuweze kufuatilia zaidi na kukuletea clip nyingine kupitia kuhusu Carlinhos. Asante sana.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.